Hello and a very warm welcome to our viewers. Nawashukuru sana and karibuni sana kwa show where we say this is a hope show to give you hope in whatever you are doing, in all your endeavors, and we say that it is a fountain of triumph, kisima cha ushindi. So karibuni sana and to our new guests tunawakaribisha sana kwa show. You feel at where you are going, eh? And what you wanted to watch umefika. Karibuni sana. Usisahau kuhit the notification bell, leave a comment, share, like and also don't forget to subscribe. Ni vizuri sana so that any episode ambayo tunaachilia inaweza kupop kwa screen yako, inaweza kuwa baraka sana. So karibuni sana and we believe that as we start the middle and mpaka tumalizie you will be blessed. And karibu sana uweze kusalimia watazamaji wetu waweze kujua pia.
Okay, hamjambo watazamaji, mimi nafahamika kama Mary Uma na nashukuru tena ni siku nyingine Mungu ametuwezesha ili tukaweze kunong'onezeana na tukuelimishana, na natumai mko mzima mahala popote mlipo. Tafadhali tuungane pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho, na natumai tutazidi kubarikiwa tunapozidi kuendelea. Karibuni.
Yes, thank you very much. Nisisahau jina ni Saimo. Nimebarikiwa sana. Show ya leo Mary, karibu sana tuweze kuongea mawili matatu that we believe will be beneficial to our viewers out there.
Asante.
And tumekuwa tukiongea mostly about marriage and relationships. Not because there's no other thing that we can talk about, but we believe that the foundation of everything comes from marriage. Na hii marriage pia isipoangaliwa vizuri pale mwanzo, hata kuingia kwake bado itakuwa na shida. Na ndio unaona tuko na shida in the society mostly because maybe watu walilelewa vizuri, lakini nao vile walifika umri wakakomaa, wakabalehe, wakaingia kwa familia, wakaziweka kwa msingi usiostahili. Na unaona hivyo jamii inakuwa na shida na changamoto. Tunakuwa na watoto wavulana ambao hawaeleweki, wasichana ambao hawaeleweki, na we don't want that. So today we want to give there are those people who get married because of the wrong reasons. Na ni vizuri ku highlight some of the reasons that people get married. Jamaa anaoa ama msichana anaoleka maybe for the wrong reasons. You need to highlight, they may not be all of them, but we believe these are the most reasons zenye zinafanya unapata mtu ameoa ama ameoleka for the wrong reason. Na ni vizuri kujua kwamba if you marry or you get married for the wrong reason, you have yourself to blame later on. So hatutaki, okay, hii inaweza kosa kusaidia sana wale ambao wako kwa ndoa kwa sababu ile Ile wale walishaingia na wamefanya makosa yao, they have to carry their own cross.
Wenye wanataka kuingia.
But we want to help today, specifically to help those guys wenye bado hawajaingia, ndio ajue if I get in marriage because of this reason, then this is the wrong reason for me getting into marriage. So karibu sana tuweze kuendelea, and I want you to give me one of the reasons zenye unapata mtu ameingia kwa ndoa and it is the wrong reason.
Okay. Kama venye Saimo umesema, the foundation of everything ndio inakuanga very very most important hata tukianza kujenga nyumba, cause nyumba kama hujaichimbia msingi mzuri itaanguka. Same same to marriage. Marriage pale foundation, unajua kama ni nini, ni mbona umeanza hiyo marriage venye umesema hapo, kama foundation yake ulikuwa umerely on something that is inaweza iumbisha, the probability ya hiyo ndoa kufifia ama kuisha, the chances are very high. So there's this notion like you feel like you are lonely, I just need to have somebody. Like we mwenyewe you are not happy. But happiness is an inside job. That is what I believe. But most of the people unapata mtu anaingilia kwenye ndoa cause ana feel like, oh, niko lonely, naboeka nini, ananga furaha. So anadhani akienda kuoleka na mtu ama kuoa atapata furaha. Unaona? Unaweza kosa kupata hiyo furaha, upate hiyo tena ulienda kuwa huzuni, umeingia shida mara ya pili, manake wewe ulienda kutafuta furaha which probably you may end up not having it. So kitu moja naweza ambia vijana ama wale wenye wanataka kuingia kwa ndoa, like now you are feeling very lonely ama uko na huzuni ama you are much more stressed, sasa wewe unaenda kuangalia kuoa mtu ama unaenda kuoleka kwa sababu you are lonely. No.
Work on you. Happiness ni inside. Mi husema you can't give what you don't have.
Sure.
So ukienda pale na loneliness yako, that is what you are going to give. Unaona? Kama wewe enda tu pale, if you are a full person, you need a companion, you need a comforter.
Yes.
Unaona? In as much atakuwa comfort wako, but wewe pia ujiami, like usiende ile unasema I can't do without this person, you feel like kama yuko kwa maisha yangu naweza kufa. No. Just go when you are a full person, you are happy inside, because wewe ukienda na sadness, that is what you are going to reciprocate.
Yes. And I also believe that I concur with you there. When God created Adam and Eve, He first created Adam. And the Bible says that He saw that Adam was alone, not that Adam was lonely.
It was lonely.
There's a difference between being alone and being lonely.
Yeah.
So Adam was not lonely. He was alone, but he was not lonely.
Lonely. Lonely is whereby you are empty inside.
Lonely is whereby you have nothing to offer, even you yourself. So as you are saying, ukioleka ati because you are lonely, chances are, what do you mean by being lonely? Utaingia pale we mwenyewe, somebody who is lonely hana furaha, isn't it? Ni mtu mwenye anatafuta furaha. And mind you, you cannot look for happiness. Happiness is something that is in within.
Externally.
So, and that's what you give for you to get that happiness you still want. So I really agree with you. Also, another thing I feel, don't marry because of sex. Na hapa ndio shida inakuanga sana.
Sana.
Watu wanasema kwamba Paul alisema if you cannot abstain, then it's good to marry.
It's good to marry.
Well, I agree it's good to marry, but don't marry because you want sex. Because sex is not only found in marriage. Kuna watu wanazipata huku nje, which you are not advocate for, isn't it? Ukiingia hapo, tuseme for example, tuseme ni jamaa ameoa kwa sababu ya sex, right? Na hiyo ndio imemdrive.
Anataka tu ajienjoy, ajienjoy.
I think hiyo ndio imemdrive. Sometime mke kuna wakati atakuja apate ujauzito, isn't it? Akipata ujauzito aende adeliver apate mtoto. Even without a second thought, you cannot do sex with somebody mwenye ametoka maternity.
Maternity.
So kutakuwa na hiyo chance ya healing and everything.
Healing ya body. Body recovery.
So if your ideal thing for you getting married was sex, then that duration of the lady akiwa katika hiyo hali ya healing, then utaenda nje. You'll go out. Unaona? If it is a lady, for example, these are things that happens. Jamaa maybe amepata accident. You see, he is not able, amekuwa impotent in a way. Eh? Libido imeshuka. Hayuko interested. What will you do? Because your ideal thing of you getting married was sex. So basically, wewe itabidi umeanza kuitafuta nje.
Nje.
So if you get married or if you marry for sex, I'm telling you that is a wrong reason for you entering into that marriage.
And even if I can add another point on top of that, you can find that you've married because of sex, and then you find out that maybe umeenda huko nje ukaonjaonja, lakini ukasema sasa acha tu niweke yangu permanent kwa nyumba.
Yes. Yes.
Then you end up finding that huyu hakusatisfy venye maybe wale wenye ulionjaonja walikuwa na kusatisfy.
Sure.
So bado utarudi kule nje. You see?
Yes.
Because we ulimarry juu ya hiyo. So hiyo pia sio nzuri, like okay, sex is good in marriage, but ukimarry juu ya hiyo peke yake, reason wa wewe kwenda nje, na once umetoka kule nje, chances ya wewe kuvunja ndoa yako ni mingi.
Ati ulifeel, ulikaa chini ukafeel, hey, hiyo mwili ikiendelea hivyo, I can do anything. That should not be the ideal thing of you getting to marriage. Because ukikosa because of anything, any situation, you see, life is very unpredictable. Anything can happen in between you or to your partner, which will warrant you not to have it or not to do it. Hata unaweza enda hospitali uambiwe, because of the condition of this patient, we recommend that for this duration of time hakutakuwa na sex. Then kama wewe hiyo ndio ilikuingiza hapo, what will you do?
You'll have to go outside.
Utaingia hapo ama uanze kunyonga monkey. Yeah. You start masturbating because hakuna njia ingine.
Ama utumie ma vibrators.
Yes, utumie vibrators, whatever we call them, because you must do.
You want to satisfy your Feelings.
You have to satisfy your Your sexual urge. And that is not what you are looking for. What else do you in case of
And this another one is people are getting married because somebody is feeling that I'm getting old. My age mates are all of them, almost all of them are married. So like I can't continue this way.
Yes.
Like unashindana na watu, you see?
Sure.
So unajua watu wengine wana feel like kama dem amefika like tuseme 26 anaona ai hapana, hadi wale wenye tulienda nao kole saizi washaoleka, wengine wako na watu wawili ama mmoja, you see?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ama chali anaona hapana, mimi sasa nimefika hapa 28, sitaki kukanyaga 30 kama sina msee, you see?
Mm.
But usiende huko kwa sababu miaka zinapita. Wewe unajiona miaka zinapita.
Yes.
Maybe wewe unaona miaka zako ziko mingi but you are very immature. Your reasoning capacity is very low.
Mm.
Huwezi hata contain kijana wa mtu ama msichana wa mtu.
Mm.
Wewe unaingia tu sababu watu wameingia, ama you are now unaona you are of age, unaangalia miaka yako unasema hapana, mimi 30 nataka nifike kama niko na mtu.
Mm.
You see?
Yes.
So that's a very wrong notion and a very wrong reason.
Mm.
Enda pale ukiingia, cause unajua hii marriage inataka wenye wako mature. Hii by the way si kitu ya watoto.
Yes.
Yeah. So ukienda pale kwa sababu ya age, you might be old but very mature.
Mm-hmm.
Enda pale kama umekomaa, umejua ndoa ni nini, you are in a position to take care of a family.
Mm-hmm.
Unaona? Unaweza ingia huko lakini bado utapatana na ma clubbing manini vitu unafanya tu bora ajulikane mimi Mary niko na bwana ama mimi Simon niko na mke.
Mm-hmm.
Hata nikienda huko niende huko nje nizurure zurure lakini niko na mke kwa nyumba. A very wrong reason.
Yes. Mm-hmm.
Na possibility ya hii ndoa kuanguka itakuwa zaidi zaidi sana.
Yes.
Juu umeenda hapo unaangalia tu age yako because mtu anafanya unaifanya. Unajua ni kama kufungua biashara juu mtu mwingine amefungua hiyo biashara.
Mm. Hauna mwelekeo vision yake.
You do not even yani venye hii biashara ina run, wewe bora tu umefungua biashara juu uko na pesa ukafungua biashara.
Sure.
Hiyo biashara itaanguka.
Mm-hmm.
Na hata biashara before isimame utakuwa unakufa roho.
Mm.
Juu wewe unaona watu maybe wako na ndoa huko na ufeji uingie upate hivi ndio venye kuna kanga.
Mm-hmm. And in any case, just as they say, it is just but a number.
Exactly.
There is no teacher who can come and tell us here that if you don't marry at this age, then these are the consequences. Of course, we know maybe kama msichana, for example, amechelewa. Kuna ile tunaita menopause. Maybe chances zake za kupata mtoto ziko low.
Low.
Unaona? Lakini age ya kuwa ati nimejiwekea ultimatum. Unajua what happens? Umejiwekea ultimatum that mimi sitapitisha 30 years ama 27 years, unaona? So when that age bracket is closing, what will happen? Maybe ulikuwa umedate msee, yeah? Alafu kukawa na break up. Na because time is elapsing yenye umejiwekea kama ultimatum, itabidi umechukua mtu without due diligence ya kama huyu is the right partner. Because you want to make sure that your age bracket ndio umeoa, useme mimi nijiwekea 27 na nime make sure nimeoa. No, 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 no. Utafanya hivyo, but utaingia na yule mtu who is not right.
Yeah, and you may end up regretting for the rest of your life.
And it is good for people to know, if you get married at 25 years, hopefully ile miaka yenye hata Bible imesema ni 70 years, isn't it? So 70 years ndio miaka yenye, so umeishi 25 alone, isn't it? So most probably utaishi na huyo mtu for 45 years. So ukipush sijui 5 or 3 years uharakishe, just know huyo mtu you will spend with that person more than 45 or 50 years with that person. Is that person the real person you want to spend the rest of your life with? Hiyo huyo mtu mwenye umechukua na hizo siku mbili ni huyo mwenye utaweza kuishi naye. I also feel that ni vizuri pia kuna watu ambao unapata, especially hii ina happen kwa ladies, at you get married because you move in with him because you've gotten pregnant for him. That one is a very wrong notion of entering into marriage because of that. Ati nimeingia kwa marriage juu alinipatia ball. By the way, if a man gives you ball, does not warrant marriage. Mary, ati ulicheza nje ikaenda vibaya, mbao ikafungwa. My friend, that one does not give you a surety that that person is your future husband.
Yeah, because maybe yenyu ilikuwa tu ya kuna hii kitu siku hizi inaitwa friend with benefit.
Ama cha baba na mama.
Yeah, yani nyinyi you are just having fun. You see?
Yeah, yes.
Like mostly in universities, unaona?
Mm-hmm.
Watu wanaendanga tu bora tukwaruzane, wewe unigware, mimi nikugware. Then you are not even dating. Alafu you end up giving this, impregnating this girl.
Mm. Yes.
Unaenda kuwa mwenye hadi, yani nyinyi mlikuwa mnaifanya for fun. For crying out Hao hata si girlfriend na boyfriend.
Ehe.
Ni friends with benefit.
It was for fun.
For fun, like tunaweza fanya tu, you see? So anaenda hapa amepata ball. So hata mkuwa na ile process ya dating, unaingia tu kwa marriage unasema, manze tushapata mtu tuna otherwise.
That one ni mbaya sana because yule mtu mwenye utaingia kwake, maybe yeye alikuwa tu kwa mchezo wake.
Nyinyi wote mlikuwa katika harakati ya mchezo nyinyi wote. Like it was just friend for fun.
Ukisha Huyo mtu kwa sababu hajakata kauli ya kwamba anataka kukuoa ama yeye mwenyewe hujakata kauli, ni vile tu umeona sasa kwa sababu mtoto amekuja, let us just move in, tuende tukalee mtoto.
Friend with benefit.
My friend, marriage is not about child upbringing. Marriage is ni zaidi ya hivyo, and people should know that marriage is more of companionship than any other thing. By the way, children are a blessing out of the love and the companionship that comes. Children should not come first. Companionship na upendo ndio unakuja kwanza. So now children are as a fruit of the companionship. Unaona? Lakini ukiingia kwa sababu ya mtoto, ni kama tu mtoto, unataka mtoto aingie shuleni. Aache kuingia playgroup pale ama baby school whatever, then unataka aingie grade 4. It cannot work that way. Huyo mtoto hatawezana. So ukiingia na chanzo hakikuwa ni mapenzi, umeingia kwa sababu sasa kumekuja na kitu hapa katikati, so unataka wazazi wako wasikuone kama ulikuwa an immoral person.
Ama society.
Utaki ama society ianze kukujudge, wewe ulienda ukapata ball, wewe ulikuwa unarukaruka baada ya kwenda shule. So useme sasa wacha tu ni move in. That's very dangerous. Hata ni heri ulee mtoto wako ukiwa a single parent until utakuja kufeel that I'm mature enough to do what?
To get into marriage.
Yes. Mtoto wa 15 years akipata ball ama 18 years apate ball anaenda kuingia marriage, what does that person know about marriage? Ameanzia nini? So don't get into marriage because you've gotten pregnant. Ama usioe msichana kwa sababu umefanya nini? Umempatia ball.
Na pia wazazi, unajua most of the time inakuanga pressure from the parent, leave alone the society. Like unapata mtu anasema mimi nimekulea na tena sitalea mtoto wako, which the parent is right, but again unajua hii kitu unaenda kuingizia huyu mtoto unamsukuma, but she might end up kukujia na watoto watano nyuma, cause atapata kula kuwezekani ya kukaliki.
True.
So kuanguka, kuteleza si kuanguka. Anaweza kuwa ameteleza lakini atasimama tena. Once she has learned her mistakes, atakuja rectify.
Yes.
Heri mlee huyu mmoja badala kumpeleka pale, and maybe even the guy is very toxic. Unaona?
Yes.
I mean, maybe the lady herself is very toxic. Unapata wataingiana na wale walikuwa wanafanya out of kutojua. So unapata like mzazi amekupressure, unasema okay, I don't have the solution. The only solution here is to get married.
Ni kumove in.
So wazazi akiteguka mguu, sometimes we need to accept, unless the lady or the guy amekusema yeye mwenyewe sasa acha mimi nioe juu ishafanyika. But unajua ukimpressurize, you might end up kukujua na problems mingi kuliko venye ilikuwa.
Yes.
Kila mtu huanguka.
And I believe ni vizuri pia kuadvise wazazi pale ya kwamba talk to your children before they mess. But once they've messed, kindly change your tone. Umekuwa ukiongelesha msichana ama kijana yako, umemwambia wizi si mzuri ama wacha kucheza cheza huko nje na wanaume. Akishajipata, unajua kuna ile tunasemanga sikio la kufa alisikii dawa. Hajasikia, amemess. Please change your tone now. Sasa inakuwa you cannot keep on fighting somebody who has already fallen. Now the only thing you can try to do for the sake of the life of that person, kwa sasa kujaribu kumuinua. Accommodate that child. Don't push that person. Aingie kwa hiyo ati enda kwa baba mtoto. No, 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 no. Utampush aende kwa baba mtoto na baba mtoto yeye mwenyewe hajamuaccept. Unaona? Ataenda kumistreatiwa huko. Unaona?
Ama you may end up losing your child.
You may end up losing your child, and I believe that is not any parent's prayer. Ni vizuri pia, kuna watu wanasema kwamba mimi nimekuoa, mwingine anaoa kwa sababu amehurumia partner out of pity.
Out of pity.
Tafadhali usioe mtu kwa sababu umemhurumia.
Yeah, like
Tulisema ya kwamba kuna mahali inafikanga in marriage ya kwamba sasa hata si mapenzi ya kuitana sweetheart, inabaki sasa it's now the agape love.
Hapo sasa inabaki sasa upendo wa Mungu. Inakuwa ni kama brother and sister love.
Ni grace ndio inatubeba.
Ni grace sasa inatubeba kwa hiyo ndoa. So kindly, if you marry because you pity somebody, si kwa sababu kulikuwa na upendo, hiyo pity itaisha.
Like unapata there's a story that, hata si story, there's something that I saw, like huyu lady alifiwa na wazazi, so like she was the first born. Baba yuko, mama yuko, so ako na watoto wenye wanamwangalia. Ikabidi drop out of school. So ni ile like kijana amefika ile age ya kuoa, the man himself is so, so much very ready. But the lady sasa yuko ready sana, ile anaendaga kukatia na juu dem pia na otherwise anaona like, ai, hapa tutapata msaada, nitapata venye nitasaidia watoto wetu, at least there is someone atatu accommodate. So anaenda tu mwambia akisa juu ule msichana ako na shida, ana wazazi, ana struggle, si ni moe tu. So alienda up kwa huyu dem out of pity, na dem mwenyewe pia baada ya kuwa mature, mama mature, because I think the lady was around 17 years. So wakaishi wakaishi, lakini si unakujanga sasa pale umekomaa, mizizi zimeanza kutapakaa. The lady changed. Na wewe ulimwoa out of pity. Sasa pia kuna venye like unajua at 17 years ujijuangi, unaona? So akaanza kujijua, yani ile sasa unaanza kujua who am I, unaona, what do I need in life? Huyu mwenye niko na hata sioni penye tunapelekana nao mahali. So watoto wao pia washasoma, at least wao wako mahali, yeye pia amepata kazi, amejisimamisha, anaweza wa support financially, unaona? This person alimwoa out of pity, na yeye pia alikuja hapa because ana that financial support mwenye anamsupport. So venye alikuja akasimama, akamea pembe, akaona this is the type, not the type of a man I want. Na pia huwezi mlaumu because at that age hakuwa anajielewa yeye ni nani. Unaona? Na maybe amekuja kujua, mi singetaka mwanaume aina hii. So you are just like a parent or a guardian to her. So unaona ule ali out of pity. Hii marriage ili have to break.
Usihurumie mtu tafadhali kwa ndoa. Penda mtu, wachana na huruma. Ati unakuhurumia vile naonanga unakuja, tuseme hata unapata watu wanaenda shule moja. Oh, sasa wako kampo. Sasa nakuonanga vile hata unasukumananga, hata saa zingine unatoka unaenda kuhustle huko ndio ulipe school fees. Huyo mtu achana na yeye. For your information, humility is not measured because of how a person is. Humility si kuona na nje. There are people who have been humbled by poverty.
Exactly. Hapo umeongea point sana.
Kuna watu ambao shida ndio imewahumble. Wait until that person amepata chake.
Kazi.
Utajua hujui ya kwamba huyu alikuwa ni fisi amejivalia Ngozi ya kondoo.
ngozi ya kondoo.
So utafikiria umeenda kusaidia mtu, ni kama you cannot pet a snake. Inaweza kaa ni kadogo sana. Hiyo snake inaweza kuwa ni ndogo sana, ni kadogo, it cannot harm you. But let me tell you, when it grows up, ianze kuwa na meno. One day hiyo itakuwa your only and the biggest enemy in your house. So don't marry somebody, don't get married to somebody. Usiambie mtu tu, nioe tu, nimekuona tu nika. Ukiona mtu anaongea kwa low tone, hiyo kunyenyekea, most probably the problem that person is encountering inamfanya humble. Maybe if you have money, kuna kitu mtu hawezi kuongelesha mnyamazie. Amwambia wewe kwenda, what do you know? You see? Because lakini mtu mwenye hana kitu itabidi hata ukienda interview, for example, uongeleshwe vibaya, unasema maskini hana chake, unaona? Lakini inageuka inakuwa maskini akipata matako hulia Mbwata.
Mbwata.
So ni vizuri sana kuelewa ya kwamba ukihurumia mtu si upendo. Na itakuja kukugeuka, na ikikugeuka ni wale wanasema kishakura Kishakuramba.
Ramba. And by the way, nataka kuambia wanaume huko nje, usiyeilinganisha like unapata mtu anasema, "Hey, bibi ya nani anakuanga mhumble." Saa zingine anakuanga mhumble juu hana kazi.
Yes, ni hana kakitu.
Ukitaka kujua the submissive wife ni ule amejisimamia, like anaweza jisimamia yeye mwenyewe.
Ako na kila kitu.
And she's still submissive and respectful to the husband. That is a submissive. Lakini ati ile sina pesa ya mboga na ya nini, ni ile bado ananyenyekea. Huyo mtu bado anakusomanga hivyo na kuangalia we. So ukitaka kujua mtu submissive usiangalie na ile, ni kama saa zile tunakujanga kuulizia kazi, tunakujanga kama tumenyenyekea.
Kabisa.
Wacha tuingie mizizi itambae. Sasa unaona?
Kazi ulikuwa unaingia 5.
Kazi ulikuwa unaingia ama ulikuwa unafanya kazi vizuri.
Yes.
Wewe ndio sasa saa hizo unasemanga venye hiyo kazi umechoka hata zaidi, ni kama you see umesahau zile same with yeah, hapa kwa marriage.
Yes.
So ukiona tia, oh, anakuanga hata venye anavaa. Saa zingine anavaanga hivyo juu sina pesa.
Ni pesa hana. Si ati anavaa. By the way, for your information, na nisionekana nimeongea vibaya. Kuna watu mavazi yao unaweza fikia ati ni Ukristo. Si Ukristo imewahumble ati wanavaa hivyo juu ya Ukristo. Ni kwa sababu that is the only clothes ambayo iko affordable. Wacha apate nguo, ndio utajua huyo mtu hata miniskirt anajua kuvaa, ako na mapaja ya kuvaa nini? Ya kuonyeshana huku nje. Lakini kwa sababu ya shida, my friend, anavaa kiguo very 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 huge, very big, kitu ambayo imepita oversize. Si kupenda. Wacha wakati atapata kitu, ndio utajua anajuanga off shoulders. Atajua curl kit kwa nywele. Si ati ni kuchanuanga nywele. So hii kwanza ya piti, that where problems rise. Kwa sababu unahurumia mtu msichana wa wenyewe, inaonanga vile anakuwaga submissive kwa kanisa, anaenda haumkosi. Haumkosangi kwa sababu hana pa kwenda.
Si ati anapenda Mungu.
Wacha apate pa kwenda. Umpati tena. So it's wise to be.
Hayuko kwa Bible study na yuko katika maombi.
We, nakwambia ukitaka kujua mtu humble, wait until that person have got everything. Everything. That akona pesa zake, akona nini, kila kitu yake. Lakini huyo mtu ukimpigia simu anaweza kuwa available for you. That person now we can call that person a humble person. Lakini mtu mwenye hana chochote, my friend, wanasemaga huku wetu ni shida ilikufanya kuwa wetu. Until upate kitu, umee pembe. Inakuwa ni hivyo. I also feel that don't marry because kuna watu especially wale ambao siku hizi imekuwa ni norm. Na ningetaka kueducate watu pale ya kwamba the idea of gown in the Bible haikuwa kwa sababu ivaliwe tu kwa sababu ni ya white. And gown is not for everyone. Gown ilikuwa inavaliwa kuonyeshana purity. And also ilikuwa ina gauge ladies kwa sababu mwanaume haingekuwa rahisi kujua ame break virginity yake. Lakini pia ni vizuri kujua, you can know mwanaume mwenye si virgin.
Utajuaje?
Mimi huwezi cheza mpira kuanzia hapa uchenge kila mtu kwa kiwanja na uende ufunge bao kama it is your first time. Hapana. Hata watu wengine kuna watu sijui kama ilikuwa ni ujinga. Angeoa angeenda alalie msichana hivyo na angoje mpaka asubuhi. So, kuna watu ambao wanaoa, and that's why nilikuwa nataka kusema about gown, ilikuwa it was a sign of purity. Whereby msichana hangeoleka kama hangevaa hiyo gown kama hangekuwa virgin. So after they did their wedding, ingeenda iwe spread kwa the matrimonial bed and waende wafanye tendo la ndoa. Once they've done that, of course we know what happens after a virginity has been broken. Kutakuwa na hiyo stains. Then hiyo ndio ingeletwa kuonyeshana ya kwamba indeed your daughter was virgin.
Virgin.
Otherwise today's wedding zimekuwa ni show off to some extent. Ya kwamba anybody can wear a white gown. Unaona? Sasa kuna watu ambao wanaoa ama wanaoleka kwa sababu wanapenda gowns. Tafadhali, tafadhali, na hii ni ilani. Don't get married or don't marry because you admire gowns ama suit. Especially wasichana wanapenda sana. Hey, mimi kama mtu hata nitoa kwetu na net na gown to hell.
So akikuja propose na aseme nataka wedding, utaangalia hata mara ya pili.
Utaangalia mara pili. Hey, gown nitavaa. Wengine wanapenda wazunguke kijiji mzima hivi wakitokea pale kwa gari pale juu, wakionyesha watu ya kwamba they've made. During the wedding day does not mean that you've made it. Tutajua usha make it after 20 years in marriage. You can come, or 30, you can come and tell us, I've made it in marriage.
Mm.
Lakini tu kidogo kidogo ati kwa hiyo siku ya wedding unataka kuonyesha kila mtu vile vile ume make it in life.
Mm.
Let me tell you, don't marry because you love gowns, or don't get married because you love gowns. Kwa sababu the moment na hii ni kitu ambayo huwa tunaambia watu, please don't reveal what you admire kwa mtu, kwa sababu ata take advantage.
Mm.
And we said another day that a man can change to be what you want.
Mm.
Mwanaume hata anaweza kuwa pastor wa wiki 2. A man can become a pastor in 2 weeks for your sake.
Mm. Mhm.
If you want to get married to a pastor, na ushasema hivyo, wonders will never cease. If you want a man who is submissive, unataka mwanaume mwenye haongeangi sana, hey, kupretend nayo. Mwanaume naye aende ajifanye mimi natakaga a lady mwenye hanaga maneno mingi, mwenye anavaa vizuri. I'm telling you, they are wearing, na tumesema tu hapa saizi, they are wearing those two nguo twenye ni tu mrefu, tuko na zile zinaitagwa aje zile mikujo, zile plates na plates, na zile hata hawezi vaa yenye iko na plate ya mbele ama ya nyuma, hapendi.
Tubagi. Plates.
Si umeshamwambia what kind of a lady you want, na yeye pia alikuwa anataka mwanaume.
Mm. Mm.
Utajua hujui wakati utamuoa, ujue hata biker anajua kuvaa biker na atembee nayo vizuri sana kwa barabara, na hiyo sio kitu yenye ulikuwa unataka.
Natembea na huko barabara.
So don't reveal to a man that unapenda gown.
Nataka.
Harusi mtaifanya gown utavaa hata yatake, but apate kile anataka.
Mm.
So gown is not what makes marriage successful.
Mm.
That is a very wrong reason for you getting into marriage because you love gowns.
Mm.
Gowns wachana nazo.
You love weddings.
For your information, love marriage. Penda marriage. Gown ikishavaliwa leo, hata huwezi enda nayo evening party. Ukishaivaa kwa kanisa na kwa reception, you cannot even go with it evening party.
Mm.
Utaonekana kama uko na kichaa.
Mm.
Ati sasa uko kwa evening party umevaa gown. Everybody will look like, are you serious? Are you out of mind? Because it's just for that one event. You never remember it again.
Mm. Unless maybe sikutakufa.
Unless na ni wewe maybe uvalishwe. Hata hutajua. You never remember that gown again, again. So it is good to let people know that love marriage, don't love the aspect of wedding. Actually, for kwanza hawa watu wenye wanafanya harusi za kanisa, wana hiyo ni shida kubwa sana kwao. Kwa sababu mtu anasema nataka tu harusi. Harusi tunataka tu harusi. Watu wakuje, watu wote waache kazi wakuje because of them. But after that, unaenda siku mbili unasikia walishaachana. I have several cases.
Yeah, ama times tunakuwa church na pressure watu wafanye harusi harusi, so unasema siwezi oleka hivi, lazima juu hadi church yetu nataka tu harusi ni harusi, but mjawaambia, yani mjawapatia kale ka story ya marriage, yani venye kunafaa kukua.
Yes. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kanisa imepressurize watu lazima wafanye harusi, na kwa kanisa yenu maybe wale watu wako huko ukiwaangalia kwa mtazamo wako, they are not wedding, I mean married materials.
Mm.
Eh? Either husband or wife materials. Unaona?
Mm.
Unaona they can't make a family kulingana na kuona kwako. But because now the church is pressuring you, na wale wenye unapatana nao huko nje maybe they are pagans huko nje, na feel
Ama wazazi wako wanasema mimi mpaka ni ku walk down the aisle.
yes, their eyes. Sasa unapata umebaki na option tu ya kuwa wenye uko nao hapo.
Mm.
Si huyu ndiye brother na huyu ndiye sister, na wengine ni wa huko nje na wazazi wako na kanisa imekwambia lazima, eh?
Mm. They live and support you. Acha tu nioleke nipate kusoma.
Sure.
And that is whereby sasa unapata kama hizi incidents zenye zina happen. Mtu anapelekwa shule, anasoma, anafika na kusema this is not my type. Because the mission she has achieved.
Yes.
Ama unapata mwanaume anaenda anaoleka na msichana kwa sababu ya nini? Ya pesa. Ina happen hata kwa wanaume pia. But that's a very very bad thing. Pesa, mi I believe kama utafanya tu kazi vizuri na Mungu, uombe Mungu na mtumainie kwa huyu Mungu, atakupeleka hata kama itachukua zile jes brackets zenye si ulikuwa umeweka, but Mungu atakufikisha pale utafika.
Yes.
But kuingia kwa marriage, maybe unaingia na mtu toxic kwa sababu unataka financial support, you will live a very frustrated life. You won't even enjoy the money that you have. So there is no need niende nitafute pesa lakini mi nakosa amani kule nyumbani penye natoka.
Yes.
So don't get married kwa sababu, na hii sana sana inafanyika na wasichana. I hope mnanitazama vizuri. Please ladies, As long as uko na mikono na akili timamu. Usiingie kwa ndoa ama saa zingine unaona maisha at times ndio maisha ulemea mtu na kila mtu, na hiyo ndio utamu pia wa maisha. Lakini usienda hapo kwa sasa hii maisha imelemea mimi hata sijiwezi sasa. Juu nani ako na dona na nikatianga, acha tu nimkubali juu ako na pesa. Utapata uko more frustrated than hii hata fadhali ile time kuwa na pesa. So usiingie, wasichana wenzetu tafadhali. Usiingie na pele wale wako na tabia mbaya sana, unaingia juu unataka kuendeleza masomo yako na umeona huyu mwanaume amekwambia atakupeleka shule. Alafu once you have accomplished your mission unawachana yeye si wa klasi yako. Wachana tu na yeye, hata usiingie hata uko usikule pesa yake because it's really very painful. At times tu acha tu blame wewe na tu blame kuku. Kwa sababu saa zingine kuku nao pia ilienda penye ilikuwa na kwenda kukula istahili. Na muwe pia juu alikuwa anasikia njaa. Sasa ni kama hii binadamu, unapata mwanaume ameua msichana kwa sababu ile machungu yenye alikuwa nayo. In as much tunasema ni kitu kibaya, but we are trying to put ourselves in their shoes.
Yes.
Do you imagine Simon, maybe saa zingine umejitolea zaidi unasomesha mtoto wa mtu alafu anakuambia we si klasi yangu. We maybe we ni hustler huko unazunguka na mabesheni na mavitu kwa kichwa najua.
Sure.
Asiri inaweza kushika, but I'm not advocating for yani someone to kill anybody. Lakini it's very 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 painful. So wasichana ambao wanatazama, tafadhali na ujaingia kwenye ndoa, don't get in marriage with the notion of being supported financially.
Sure. I also feel that kuna watu ambao wana marry ama wana get into marriage because they love the idea of family or marriage. Na hii sana sana ina happeningi, unapata mtu ako kwa familia yao, wazazi wao wanaishi vizuri sana. Unaona? Wow, they are very happy. They are very, very, very happy. Unaona? Then anafeel hii marriage is a bed of roses. Ama ako na mtu ambaye anaona wanaishi vizuri sana.
Wanapost watoto wamevaa vizuri.
Wanapost watoto wakiwa wamevaa vizuri, wanapost kila kitu, unaona? So ana feel encouraged kuingia kwa ndoa because anafikiria marriage is all about happiness. Lakini haja dig deeper kujua that kama and in this world and in this life there's nothing that have got its own strengths peke yake. Everything that have got its strength lazima ikuwe na weakness. Yenye iko na negative yake lazima pia ikuwe na positive. So anaona maybe hey, wanakuanga happy, wamepost, mara wameenda kutembea, wamefanya kila kitu. And na hiyo ina happen. It is happening kwa social media. Unapata mtu ile kampuni anafanyia kazi imemsponsor and the entire family kwenda Mombasa ama hata kwenda Tanzania huko, Kwenda kujivinjari. Then anauzia watu uoga kwa social media. Ah, tulisema maisha ni mafupi. Live your life.
Raha jipe mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe. People out there wanakuwa pressurized, wana feel hii na ndoa ni tamu.
Sana.
Unaona? Lakini huyo mtu hajajua kwamba it is sponsored, something that is sponsored. So ana love the idea that family inakuanga hivyo ama marriage inakuanga hivyo. So unapata kwamba yeye akiingia hakujua the negative part, hakujua the problems that can emanate from one being in marriage. So wakati ataingia ya kwamba anapenda the idea that the family works, akishaingia ndani akipata na shida kidogo anaishia.
Anatoka.
And these are the cases tunapata jamaa amepata watoto, ameenda kwa sababu ameona mke si sawa, ama mke ameona jamaa sijui ni mashida huku, anapotea. So please marry because wewe mwenye uko ready, you are of age na you know very well that hakuna kitu yenye iko na uzuri haikosi ubaya. What are the point?
Oh, tukimalizia, kuna this hii tabia yenye like una marry because of academic qualification. My friend, hata maprofessors wameshindwa katika ndoa wengine. Ako tu na ile ujuzi ya masomo lakini si ujuzi wa ndoa. So like hata and again pia unapata na wazazi like unapeleka msee kwenye ama unapeleka anakupeleka kwa anakuuliza umesoma hadi wapi. They don't even ask for your tribe.
Sure.
They just ask for your qualification. Umesoma uko na degrees ngapi, you see? So maybe mtoi ama mama unaambiwa hakuna venye sisi tunaweza kusomesha mpaka uko kuna madegree ukuje ulete class 8 drop out.
Yes.
You see? Ama kijana analeta unaambia juu unataka kuchukua msichana wetu umesoma mpaka wapi?
Masomo by the way haisimamishi ndoa. Ni vizuri kujulisha watu hivyo.
Anaweza kuwa amesoma lakini ni lack of a better word ni nugu tu katika ndoa.
Ni dwanzi tu.
Dwarf.
Haelewi.
Ama because of physical appearance umewamsea unaona hey, utatisha kule mtaani. My friend, Hata hizo fallen zitakuja zikuwe fallen soldier hizo zenye simama saa 6.
Yes.
So usimarry mtu because of a physical appearance ama makalio kuna venye kuko side mirrors.
Very true. Ah, siku hizi hata zinabadikwa. Siku hizi kwanza nimeona mtu akisema kujeni mnunue nyashi. Ni underwear for lack of a better word yenye sijui imefunikwa nini?
Sponge.
Sponge. Sasa ukishavaa hivi inatoa na huku nyuma hivi unakaa. Naye mwanaume akiona hivi anafuata. Ukienda kutoa unapata ni scarecrow kwa nyumba. It is good not to marry because of what you are seeing physically.
Mwili nakuanga kama povu, Saimo, ni kitu inaweza yeyuka wakati wowote.
Yes.
So kama utakuja ulikuwa unamwangalia figure kweli ni zilikuwa za natural, alafu unapata zinakuja zinaisha, unaangalia, hey, hii ni mbao nilioa ama ni binadamu?
Na hakuna mtu mbaya kama mtu mnono akikonda. Zile wrinkles anakuanga nazo huku, ma stretch marks kila mahali.
Na huku
Tafadhali chukua tu bao yako, tengeneza polepole ukienda.
na pia usioe mtu kwa sababu ya masomo. Like hawa wasichana anafundishwa alafu anasema mimi you are not of my class. Anaweza kuwa na that academic qualification, lakini hapa kwa ndoa haelewi chochote. Is not even a kind of a person unaweza taka kwa baba watoto wako ama bibi ya, yani mama watoto wako.
Ashikanishi.
So hapana.
Tukimalizia, kuna watu ambao wanaoa kwa sababu wanapenda watoto. Don't marry because you love kids. Na unaweza jipata umeoa kwa sababu unapenda watoto. Kitu imekupeleka pale ni watoto. You see, children are a gift from God, isn't it? Na hakuna mtu mwenye anaweza simama aseme ya kwamba ni uwezo wangu. But wanasemanga, let me leave that one for another day. Ukishaingia kwa ndoa, anything can happen. Unaweza pata you didn't know even yourself, or the lady didn't know, or the man didn't know ya kwamba hauna libido, hawezi zalisha.
Uzalisha.
Lakini wewe kile kilikuvutia ni vile unaonanga familia zingine zikiwa na watoto. Una get? Na hauja evaluate yourself ya kwamba okay, ninapenda watoto ndio naingia kwa ndoa. What about nikienda nikose? What other options? Unajua unafaa kuwa na ile evaluation. Sema ndio napenda watoto, lakini unakuwa na time ya kujievaluate ya kwamba na nikienda bwana awe hana uwezo ama mimi niwe sina uwezo. Because huwezi kaa hivi ujiambie ati mimi naweza zaa. No, it is until you try, it fails or it works. Ndio unajua pia uko fertile, unaona? So utaingia hapo kwa ndoa kwa sababu unapenda the fact that watoto ni wazuri, ukienda ukose, what will happen?
Uta walk out.
Si uta walk out. Ama utapata hawa ni wale ambao kama ni ladies for example, I'm going to look into get ladies and men. Si amepata bwana ndiye hawezi pata mtoto. You've seen those cases. Ya kwamba jamaa lady amejua kabisa, amejaribu na jamaa hajaweza kupata mtoto. Hajampatia mtoto. Na jamaa hajajua ni important. Lady anaenda huko nje, anapata ball, analeta kwa nyumba, analeta kwa nyumba, jamaa anajua mtoto ni wa.
Okay.
Na kuna wanaume wengi sana ambao wanalea watoto wenye si wao. If DNAs can be done today,
True. Oh my goodness.
utapata umechanganyishiwa kabila hivi kwa watoto wako.
Hata saa zingine wewe sio baba yako.
Hata maybe hata wewe mwenyewe, even you yourself.
Wanasema mama mtoto ndiye anajua baba mtoto.
Yes. So it is good to know ya kwamba hawa watu, na pia unapata mwanaume amekosa mtoto, amepata wife. Na kwa sababu kenye kilimleta kwa ndoa ni mtoto, yeye anaenda nje, anapatia dem ball huko nje.
Kwa mtoto.
Bora tu amepata mtoto. So yeye aendelee kulea mtoto, nyinyi muendelee kunifanya nini?
Kuna ndoa.
Nyinyi mko tu na ndoa lakini yeye ako na mtoto huko nje.
Mtoto.
And that is not what we are advocating for. Tafadhali, we've seen families that have stand, zimestand na hata kama hakuna watoto. Unaona? Kwa sababu the ideal thing ya kuingia kwa ndoa, it was not children based. Ilikuwa ni upendo na companionship. So wakati mtoto akikosa ama patikane, well and good. Na wakiwa wako na haja sana, they can even go for what do you call?
Adoption.
Adoption of children. Unaona? So tafadhali wewe unatazama hapo, mtoto asikuwe ni priority katika ndoa, wacha companionship iwe ndio chanzo cha ndoa yako. Mary, you are closing remarks.
Ningependa kuambia vijana wetu na vijana wetu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa. Marriage is good and marriage is sweet, but if only you work on it and you start your marriage based on a very strong foundation. But ukibase your marriage na hizi vitu meamea hizi, kuna zile vitu isha ama utapata like ile idea yenye uliingia nayo ukidhani ni hiyo, you might end up kupata sio hiyo. So ukiingia kwa marriage ujue marriage works, but it need a lot of work. So ukiingia juu ya mtu ako na nyash ama academic qualification ama piti, my friend, hii ndio hakuna penye inaenda. Marry out of love. Marry your best friend. Marry someone that you are compatible with. You can sustain his or her weakness. Okay? Usimarry kwa sababu hizi sababu zote tumesema. Cause ukimarry kwa sababu hizi zote, my friend, utabaki kuwa na thorns instead of roses.
Nataka kumaliza nikisema kwamba there are those people who get married or marry because of tribe. Na kuna hii notion, I don't know where it came from in our society, ya kwamba there are those tribes who are romantic. I don't know how romantic one can be, but to be honest, romance kuna mahali inaishanga. Kuna watu wanapenda na wanafungua macho, wanasema kwamba ni mapenzi, wanasema mapenzi ni kama pazia, that love is blind. Kuna kitu inakuwa imeblock mtu that you cannot see the other side. Na unapata kwamba wewe unapenda mtu ambaye anakuja, ukienda kwa mkutano ama mahali kwa date, anakutolea kiti, anakusogezea, anakuwekea hapo, kama ni gari kwa mlango, anakufungulia, get in, you see, anakupamba with all those sweet things. I'm telling you, when you get into marriage, si hizo ni zile tunaitanga stori za Abunuwasi ama stori za Jaba ambazo they don't exist in marriage. Umepatana na bwana mgani anafungulia mke wake mlango wa gari?
Ya kunao.
Nikuoka twende, kuchelewa masaa ni baya, twende ama unipate nje.
Okay, tuseme atakuwa anafungua but not all the time.
Unaona? Na hata akifungua, if you take 2 minutes haujaingia kwa hiyo gari, hata hiyo masaa naishangaa iko wapi sana. These things are very deceptive. Mtu atakuonyesha mapenzi, atakupamba na mapenzi, uone hii tribe fulani vile inafanyanga. Nimejaribu Mkisii haijaweza, nimejaribu Mturkana ikaweza. Unaona? Ukaingia na Mturkana. Wacha muingie kwa nyumba. Alikuwa anakupamba hivyo kwa sababu pia kuna kitu alikuwa anataka. Si hata kuku lazima ipatiwe nini?
Mahindi.
Kwani utapatia kuku nyama? Kama ikulangi nyama unaipatia mahindi, what it loves most. Unaona? So if you get married because of a tribe, just know kama huyo mtu hataweza kufanya kitu anafanya hapo, utaendelea na hiyo ndoa ama la. Unaona? Ukijua one day hatawahi kufungulia mlango na ujue tu bado utabaki kwa hiyo ndoa, get married to that tribe. Lakini tribe does not marry. Kuna tribe inaweza, kuna there is this notion that sijui a certain tribe ni wakora, ni wezi. Doesn't make everybody a thief. You see? Doesn't make everybody every society at juu a certain society inakuwa inaitanishwa na cheats, at everybody in that society is a cheat. Unaona? So unaweza pata mtu fulani from a certain tribe alisimamisha ndoa yake, doesn't give you a warranty or a surety that every other man or any other widow, I mean woman, can sustain marriage.
Another marriage.
Tafadhali, you can marry from any tribe as long as huyo mtu nampe.
Nampenda.
Na hiyo stori za kusikia ati sijui usioe kwa tribe fulani ama fulani, hiyo imepitwa na wakati tafadhali. It's good to tell people that marry somebody whom you love and somebody that you can live with forever and ever.
Of your life.
Amen. Thank you so much, viewers. Tunawashukuru sana kwa sababu ya your time. We are really happy you've enjoyed that session, and I believe that you have also enjoyed the session. Kindly continue subscribing, continue hitting the notification bell, leave a comment there. If you are not, if you have a question you want us to answer, endelea kutuma messages, ingia kwa inbox zetu. You can still leave a comment under that video na tutaweza kuipata, and we shall be glad to answer all your problems. Thank you very much to Mato, our editor. God bless you. Tumeshukuru sana for every person who have taken part and parcel of this journey to make it a success. God bless you. Thank you very much, Mary. Asante sana. See you another day.
Bye bye.